Tulikuwa nayo ilikuwa kidogo imeleta changamoto, lakini tunamshukuru Mungu, serikali imetusaidia kutoka mpaka hapa, maana waliwapigia wanajeshi wametusaidia kutuokoa. Kwa hiyo ndio hivyo, tulisaidiwa. Tukio lilivyotokea, tulikuwa asubuhi tumemaliza shughuli zetu, tumekaa, ghafla tu tukashangaa tumepata naniliu kama vile tetemeko, tukakosa jinsi ya kwenda, jinsi ya kwenda kurudi, tukaporomokewa pale. Ilikuwa mida saa 2 asubuhi. Kwa hiyo pale mpaka kuja kupata huduma ilikuwa ni mida ya saa 5 usiku leo. Na tunamshukuru Mungu kwa jitihada za serikali, tumpigia mkuu wa mkoa akatusaidia, akatuletea wanajeshi, akatusaidia kutuokoa. Ndio hivyo. Kwa kweli hali sio nzuri, maana kuna baadhi ya wenzetu walifariki. Ilikuwa sio nzuri kwa kiujumla, ilikuwa sio nzuri. Kwa matukio mengi sikumbuki, lakini ilikuwa sio nzuri kabisa, maana tulikuwa tunakosa pumzi saa nyingine, hatuoni pa kutokea hivyo. Ni nzuri kwa sababu bila wao tusingetoka leo, bila wao tusingetoka. Mkuu wa mkoa akatusaidia sana, kutuletea wanajeshi, wametusaidia kutuokoa kwa kweli. Naipongeza serikali.
Mpaka nikaandikiwa rest in peace mtandaoni. Kiukweli Mungu wangu anaishi. Tulisali sana, tulimuita Mungu, Mungu akatusikia, wakatuma wanajeshi wakaja kutusaidia. Yaani tunashukuru sana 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 sana. Naendelea vizuri kabisa, namshukuru Mungu, sitakufa bali nitaishi kuyasimulia matendo makuu ya Bwana. Namshukuru sana Mungu kwa kweli. Yaani kiukweli mpaka wanatufikia, Michael alikuwa ana simu ndo akatusaidia kuwapigia ndugu zake, wakawapigia wanajeshi, then ndo wakaja kutusaidia wale wanajeshi. Na mimi nilikuwa nimefukiwa kabisa na kifusi mpaka sasa hivi mguu haufanyi kazi. Lakini Mungu ni mwema, nimetoka salama kwa kweli.
Huyu hapa ni wifi yangu. Tulikuwa tunajisikia vibaya kutokana na alibanwa kule kwenye kifusi, tukawa tunazidi kumtafuta, jitihada nyingi kumtafuta, tutafanyaje, lakini tunamshukuru Mungu, jeshi la polisi, jeshi la zimamoto, idara mbalimbali zimetusaidia mpaka tumempata ndugu yetu. Seriously, nilikuwa pale tangu hiyo jana asubuhi, usiku kucha. Serikali imejitahidi sana, jeshi la polisi, jeshi la zimamoto, idara zote zimefanya kazi sana usiku na mchana. So sina zaidi cha kuongea zaidi ya kuambia asante sana. Ndugu yangu ametoka salama na naombea Mungu wote waliopo chini watoke salama.